Let us pray.
Na tuombe.
In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Almighty God, our Heavenly Father,
Mungu uliye mkuu, Baba wetu wa mbinguni,
we come to you in humbleness this morning and bow to you.
twaja mbele zako asubuhi hili njema kwa unyenyekevu na kuinama mbele zako.
We worship you and we adore you.
Tunakuabudu na tunakusifu.
We come to thank you for what you have done for us throughout the week.
Twaja kukushukuru kwa yote ambayo umetutendea katika wiki iliyopita.
We come to thank you that you have enabled us to gather together as brothers and sisters.
Twaja kukushukuru kwa sababu umetukubalia kama kina kaka na dada kukusanyika pamoja.
We thank you for the protection.
Tunakushukuru kwa ulinzi wako.
We want to also thank you, Heavenly Father, for the window that has been opened,
Baba wetu wa mbinguni, pia tungependa kukushukuru kwa nafasi ambayo imefunguliwa,
that in the coming week we can begin congregating together.
kwamba wiki ijayo tunaweza kuanza kukusanyika pamoja.
We know that your hand has been involved in all this,
Tunajua kwamba mkono wako umehusika katika haya yote,
and we pray that you continue acting
na tunaomba ukaweze kuzidi kutenda kazi
so that this window can become a door
ili dirisha hii ikaweze kufanyika kuwa mlango,
and the door can become a gate.
nao mlango ukaweze kuwa lango.
We pray, dear Father, that you give us your word.
Tunaomba Baba wetu mpendwa ukaweze kutupatia neno lako.
Strengthen us through your word,
Tupe nguvu kupitia neno lako
that we can be established in our faith,
ili tuweze kuthibitishwa katika imani yetu,
in our love for one another and our love for God.
katika upendo wetu kwetu kwa sisi kwa sisi na kwa Mungu wetu.
We also bring our petitions before you.
Pia tunaleta ndua zetu mbele zako.
Some are sick.
Wengine ni wagonjwa,
They need your help.
wanahitaji msaada wako.
Some have special needs.
Wengine wanayo mahitaji ya kipekee.
Together we bring these needs before you
Kwa pamoja tunaleta mahitaji haya mbele zako,
and ask you to intervene according to your will.
na tunakuomba ukaweze kuingilia kati kulingana na mapenzi yako.
Pray for those who are afflicted,
Tunaomba kwa ajili ya wale wanaoteseka
that they can be comforted by you.
ili wakaweze kufarijiwa nawe.
Now we pray for your protection during this hour,
Sasa tunaomba kwa ajili ya ulinzi wako katika nisari hili
guidance of the Holy Spirit.
na uongozi wa Roho Mtakatifu.
For we pray this in the name of Jesus Christ.
Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
dear friends and guests,
wapendwa marafiki na wageni,
I welcome you once again to this morning's divine service,
nawakaribisha tena katika ibada hii ya asubuhi ya leo
which is coming to you by way of transmission.
ambayo inakuja kwenu kupitia njia ya matangazo.
The Bible word we're using this morning comes out of the book of Genesis,
Somo la Biblia ambalo tutatumia asubuhi ya leo inatoka katika kitabu cha Mwanzo
chapter 28. We read verse 22.
sura ya 28, tutasoma haya ya 22.
It says,
Inasema,
"And this stone which I have set as a pillar shall be God's house, and of all that you give me, I will surely give a tenth to you."
na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Please be seated and we can hear the choir.
Tafadhali tukae na tunaweza kusikia kwaya.
Asanteni.
Dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
once again, I'm happy that I can come to you
mara nyingine nina furaha kwamba naweza kuja kwenu
into your houses and we can have this fellowship together.
katika nyumba zenu na tunaweza kuwa na ushirika huu pamoja.
The Lord has made it possible for us.
Bwana ameiwezesha kwetu.
And as you heard in the opening prayer, there is a window that has been opened
Na kama vile ambavyo mmesikia katika sala ya kufungua, kuna dirisha ambayo imefunguliwa
that in the coming week we can begin congregating.
kwamba wiki ijayo tunaweza kuanza kukusanyika.
This is something worth thanking God for.
Hili ni jambo ambalo ni muhimu tumshukuru Mungu kwa ajili yake.
The danger is still there,
Hatari bado ipo,
but God is taking care of us.
lakini Mungu anatulinda.
So when you open your congregation, please also observe those guidelines that have been given.
Kwa hivyo mtakapofungua makusanyiko yenu, hakikisheni kwamba mnafuata huo mwongozo ambao umepeanwa.
It's for your safety and also for the safety of your neighbor.
Ni kwa ajili ya usalama wenu na usalama wa jirani wenu.
Now we go to our Bible text and see what the Lord wants to speak to us today.
Sasa tunarudi kwenye somo letu la Biblia na tuone kile ambacho Mungu anataka kutuambia leo.
Now, what we have read today
Kile ambacho tumesoma leo
is part of the vow which Jacob made to God
ni sehemu ya kiapo ambacho Yakobo alitoa kwa Mungu
at the time when he was running away from his brother Esau.
wakati ambao alikuwa anamkimbia ndugu yake Esau.
It all started when Jacob, who was desperate for blessings,
Hii yote ilianza wakati ambao Yakobo ambaye alikuwa anahitaji sana baraka
cheated his father
alimdanganya baba yake
that he was Esau, and with the help of his mother,
kwamba yeye ndiye aliyekuwa Esau, na kwa msaada wa mama yake
he managed to obtain the blessing of the firstborn from his father.
akaweza kupata baraka za mzaliwa wa kwanza kutoka kwa babake.
I know you know the story.
Najua mnajua hadithi hii.
And when his brother came from the field
Naye ndugu yake aliporudi nyumbani
and found out that Jacob had already received the blessing of the firstborn,
na kupata kwamba Yakobo tayari alikuwa amepokea baraka za mzaliwa wa kwanza,
he was very bitter. The Bible says, and he said in his heart,
aliudhika sana. Biblia inasema kwamba yeye akasema katika moyo wake,
"My father is almost dying,
baba yangu hivi karibuni anakufa,
but once he is gone,
lakini atakapoenda
I'm going to have my revenge.
sasa nami nitaweza kulipiza kisasi, nitamuua Yakobo.
I'll kill Jacob." And this imagination which this man was having in his heart,
Na mafikira haya ambayo alikuwa nayo katika moyo wake,
he must have shared with some people.
lazima aliweza kuwazungumzia watu wengine,
And the information reached his mother, Rebecca.
na zile habari zikamfikia mamake Rebeka.
So there was now a crisis in the family.
Hivyo sasa kulikuwa na shida kwenye familia,
And the arrangement was made by Rebecca and Isaac
na mpango ukatengenezwa na Rebeka na Isaka
to send Jacob to his uncle's place, his maternal uncle's place,
kumtuma Yakobo kwa ami wake
to live there until the anger of his brother has subsided.
aweze kuishi kule mpaka hasira za ndugu yake zipungue.
So the Bible text for today, it happens at a time when Jacob is on his way to his uncle's place.
Kwa hivyo haya ambayo yameandikwa katika somo ya leo yalitendeka wakati Yakobo alikuwa safarini kuelekea kule kwa ami wake, kwa mjomba wake.
Nighttime found him on the way going to his uncle's place.
Usiku ulimfikia akiwa njiani kwenda kwa mjomba wake,
And he was forced to sleep without a mattress and a pillow.
na pale akalazimika kulala pasipo godoro na mahali pa kuwekelea kichwa.
The Bible says he used a stone as his pillow.
Na Biblia inasema kwamba alitumia jiwe kuwekelea kichwa chake.
And while he was asleep,
Na alipokuwa amelala
he began to dream.
akaanza kuota.
In this dream, he saw a ladder Coming from the place where he was lying and going all the way to heaven.
Na katika ndoto hii akaona ngazi ambayo ilikuwa inatoka pale alikuwa amelala na inapanda juu mpaka mbinguni.
And angels of God were going up the ladder and coming down the ladder.
Na malaika wa Mungu walikuwa wakipanda ngazi hiyo na kushuka.
At the top of the ladder,
Na kule juu kwenye ile ngazi
he heard the voice of God
alisikia sauti ya Mungu akimzungumzia,
speaking to him. He said, I am the Lord God of Abraham and your father.
akimwambia kwamba mimi ndiye Mungu wa Ibrahimu na baba yako.
And then the Lord gave him some promises.
Naye Bwana akampatia ahadi fulani.
He told him, I'm going to give the land on which you are lying now to your descendants.
Akamwambia kwamba hii nchi pale ambapo umelala nitaweza kuipatiana kwa uzao wako.
Then he also gave him another promise.
Akampatia pia ahadi nyingine.
Your descendants will be many,
Akamwambia kwamba kizazi chake watakuwa wengi,
and out of your seed
na kutoka katika mbegu yake
all nations of the earth shall be blessed.
mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa.
I am with you.
Nipo pamoja nawe,
I will keep you wherever you go
nitakuongoza na kukulinda popote utakapoenda,
and will bring you back to this land.
na nitakurudisha kwenye nchi hii.
I will not leave you until I have done what I have said to you.
Sitakuacha mpaka niyatimize yale ambayo nimeyasema kwako.
And these are the promises that Jacob received from the Lord who was at the top of the ladder.
Hizi ndizo ahadi ambazo Yakobo alipokea kutoka kwa Bwana ambaye alikuwa juu ya lile ngazi.
And this dream deeply moved him.
Na ndoto hii ikamguza sana.
When he woke up, he said, this is an interesting place.
Alipoamka akasema, hapa ni mahali pa ajabu.
This is the gate of heaven.
Hili ndilo lango la mbinguni.
This is a holy place, and I didn't know about it.
Hapa ni mahali patakatifu ambapo sikujua.
Then he decided to take the stone which he was using as a pillow and set up a pillar there
Na hivyo akachukua lile jiwe ambalo alikuwa amewekelea kichwa chake na akaweza kuliweka kama nguzo,
and poured oil on it. He worshipped God there.
na akalimwagia mafuta na akamwabudu Mungu pale.
And then he began to make a vow.
Na hivyo akaanza kusema kiapo hiki.
He said, God, if God, you are going to do for me what you have said.
Akamwambia Mungu, kama utaweza kunitendea yale ambayo umesema.
Then he said the words that we have read here today.
Hivyo akasema yale maneno ambayo tumesoma hapa leo,
This stone which I have set as a pillar shall be God's house.
na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu,
And of all that you give me,
na katika kila utakalonipa
I will surely give a tenth to you.
hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
So at this point, Jacob promises God
Hivyo wakati huu Yakobo anamwahidi Mungu
that if God will keep his promise to him, he will also give him a tenth of everything that he has.
kwamba kama Mungu ataweka ahadi yake kwake ambayo alimwahidi, naye atampatia sehemu ya 10 ya chochote ambacho atampatia.
So even before the law was given to Moses,
Na hata kabla ya sheria kupeanwa kwa Musa,
you can see that tithing was already established.
unaweza kuona sasa zaka tayari zilikuwa zimeanzishwa.
This concept was already present.
Dhana hii tayari ilikuwepo.
Abraham gave a tithe.
Ibrahimu alitoa zaka,
And here we see also Jacob giving a promise that he will give a tithe.
na hapa tunamuona Yakobo akitoa ahadi kwamba pia atakuwa anatoa zaka.
And the people of the Old Covenant always gave tithes.
Na watu wa Agano la Kale kila wakati walikuwa wanatoa zaka.
The tithing in the Old Covenant was done for some reasons.
Na katika Agano la Kale zaka zilikuwa zinatolewa kwa sababu fulani.
First one was to express gratitude to God for his provision.
Ya kwanza ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo yake, ya kile ambacho aliwapatia.
The second one was to reconcile with God.
Ya pili ilikuwa ni kupatanishwa na Mungu.
And the third one was to turn away the punishment of God.
Na ya tatu ni kutoa adhabu ya Mungu.
So those are the reasons why people gave tithes in the Old Covenant.
Na hivyo hizo ndizo sababu zilizowafanya watu kutoa zaka katika Agano la Kale.
But in the New Covenant,
Lakini katika Agano Jipya,
offering to God has been elevated to a higher dimension spiritually.
kumtolea Mungu sasa kumepelekwa kwa viwango vya juu kiroho.
The sacrifice of Jesus has reconciled man with God.
Dhabihu ya Yesu ilimpatanisha mwanadamu na Mungu.
Therefore, there's no sacrifice which a man can make that compares to the sacrifice of Jesus Christ.
Hivyo hakuna dhabihu ambayo mwanadamu anaweza kutoa ambayo inaweza kufananishwa na hiyo dhabihu ya Yesu Kristo.
We cannot offer to turn away the punishment of God. Jesus has already done that for us.
Hatuwezi kutoa sadaka ili tuweze kutoa adhabu ya Mungu kwa sababu Yesu tayari alifanya hilo kwa ajili yetu.
We do not offer to be reconciled with God,
Hatutoi ili tuweze kupatanishwa na Mungu,
but we offer out of gratitude for what God has done to us through Christ,
lakini tunatoa kutokana na shukurani kwa kile ambacho Mungu ametupatia katika Kristo
and out of love for God.
na kutokana na upendo kwa Mungu.
That's the only reason that we offer in the new covenant.
Hiyo ndiyo sababu ya pekee inayotufanya tumtolee Mungu katika Agano Jipya,
Out of thankfulness
kutokana na shukurani
that God has offered his Son to die for us.
kwamba Mungu alimtoa mwanawe afe kwa ajili yetu,
Out of thankfulness for his love,
kutokana na upendo kwa ajili ya upendo wake, kutokana na shukurani kwa ajili ya upendo wake,
we bring our tithes and offerings.
tunaleta zaka zetu na sadaka zetu.
Now, three types of offerings are recognized in the new covenant.
Kuna aina tatu za matoleo ambao zinajulikana katika Agano Jipya.
The first one is material offerings or financial.
Ya kwanza ni yale matoleo ya mali au ya kifedha.
Our offerings, we bring them to God
Sadaka zetu tunazileta kwa Mungu
out of thankfulness.
kutokana na shukurani.
Why are these offerings needed?
Je, matoleo haya yanahitajika kwa nini?
When Jesus sent out the apostles on the mission,
Wakati Yesu aliwatuma mitume nje kwenda kufanya kazi,
when he said, "Go ye into all nations
alipowaambia waende kwenye mataifa yote
to make disciples,
na kuwafanya wanafunzi
baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit."
na kuwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
When he made this command, "Go ye,"
Alipotoa amri hii kwamba endeni,
that meant that there's going to be expenses.
hiyo inamaanisha kwamba kulifaa kuwa na gharama,
Because to move the gospel from one place to another place, it costs money.
kwa sababu kutoa injili mahali pamoja kulipeleka mahali pengine inahitaji fedha.
And those whom Jesus has commissioned to do this, they use the offerings.
Na wale ambao Yesu amewapatia kazi hii wafanye, wanatumia hizo sadaka.
So the offerings which we give to God in our congregations
Hivyo sadaka ambazo tunamtolea Mungu katika makusanyiko yetu
are used to finance the traveling costs
zinatumika kugharamia gharama za safari
of those whom God has called
za wale ambao Mungu amewaita
and he has mandated to go
na amewapatia jukumu la kwenda
away from their village,
kutoka kwenye kijiji chao,
away from their town,
kutoka kwenye mji wao
and go take the gospel.
na waende kupeleka Injili.
Their traveling costs are taken care of by the offerings.
Gharama zao za safari zinalipiwa na hizi sadaka.
The offerings are also used
Sadaka pia zinatumika
in taking care of the needs of those whom God has called
kutunza mahitaji ya wale ambao Mungu amewaita
to abandon their profession,
kwamba waweze kuacha kazi yao ya kitaaluma,
and He has given them a mandate to take the gospel
na amewapatia jukumu la kupeleka Injili
away from their village
mbali kutoka kwenye kijiji chao au mji wao
or their town to where God sends them.
kwenda pale ambapo Mungu anawatuma.
They have needs also, but they have had to abandon their profession
Wana mahitaji pia, lakini ilibidi waache taaluma yao
to take on this calling
ili waweze kufuata mwito huu
and the mandate which they have been given.
na jukumu ambayo wamepewa.
Therefore, their needs are met through these offerings.
Hivyo mahitaji yao yanagharamiwa kupitia sadaka hizi.
The offerings are also used for developing teaching materials.
Sadaka pia zinatumika kutengeneza vifaa vya kufundishia.
Those professional materials that are used in the congregations,
Hivyo vifaa vya kufundishia ambazo zinatumika kwenye makusanyiko
they cost money.
zinagharimu pesa,
And then they are printed at cost.
na pia zinachapishwa kwa fedha, kwa gharama, na zinasafirishwa mpaka pale hupo.
And then they are transported to where you are. That costs money,
Hiyo pia inagharimu fedha,
and that is from your offerings.
na hiyo inatoka katika sadaka zenu.
The offerings are also used for running the administration office.
Na pia hizi sadaka zinatumika kuendesha ofisi ya utawala.
The office, the national office,
Ile ofisi ya utawala ya kitaifa
it has professionals
ina watu ambao wana taaluma mbalimbali
who manage the record keeping,
ili kuhakikisha kwamba zile rekodi zinawekwa vizuri.
who manage the finances.
Wanaosimamia fedha
Those are professional people,
ni watu wa taaluma
and they are paid from your offerings.
na wanalipwa kutokana na sadaka zenu.
You see, the offerings don't just go there
Kwa hivyo sadaka haziendi tu pale
and disappear, but they are used in spreading this gospel.
na kupotea, lakini zinatumika katika kuendesha mbele injili hii.
To fulfill this commandment, go ye into all nations
Kutimiza agizo hili, enendeni kwenye mataifa yote
and make disciples.
na mkawafanye kuwa wanafunzi.
The offerings are also used for maintenance of buildings,
Pia hizi sadaka zinatumika kwenye matengenezo ya majengo
to keep them looking good
kuhakikisha ya kwamba yanakaa katika mwonekano mzuri na yanaweza kukalika.
and habitable. They are also used in supporting other areas which are weak financially.
Inatumika pia kusaidia sehemu zingine ambazo hazina uwezo wa kifedha.
These are material offerings which are recognized in the new covenant.
Hizo ndizo sadaka za mali ambazo zinatambuliwa katika Agano Jipya.
When we bring this kind of offerings,
Tunapoleta sadaka za aina hii, ni kama kusema
it's like saying, here I am acknowledging that everything I have comes from God.
nipo hapa kukubali kwamba chochote nilicho nacho kinatoka kwa Mungu.
Here I am giving God part of what He has given me.
Hapa nipo nampatia Mungu sehemu ya kile ambacho amenipatia mimi.
I have overcome selfishness.
Nimeweza kushinda kujipenda.
That's what it means when you are offering materially.
Hivyo ndivyo inamaanisha unapotoa sadaka za mali na fedha.
It's a statement that you are making
Ni unatoa msimamo fulani
in as far as your relationship with God is concerned.
katika uhusiano wako na Mungu.
So that's the first type of offering recognized in the New Covenant.
Hivyo hiyo ni sehemu moja ya sadaka inayotambulikana katika Agano Jipya.
Material offerings.
Sadaka za mali na fedha.
The second one, offering our time, our energy,
Ya pili, kutoa muda wetu na nguvu zetu,
our gifts and our abilities to God.
karama zetu na uwezo wetu kwa Mungu.
This is also recognized.
Hii pia inatambulika
as an offering to God in the new covenant,
kama sadaka kwa Mungu katika Agano Jipya,
because congregational life is driven by volunteers.
kwa sababu maisha ya kusanyiko yanaendelezwa na watu wa kujitolea.
Without volunteers, congregation cannot survive.
Pasipo kujitolea ama wale ambao wanajitolea, makusanyiko hayawezi kuendelea.
Those who conduct divine services are voluntary.
Wale ambao wanaongoza ibada takatifu wanajitolea,
They don't get paid.
hawalipwi.
Those who conduct funeral services, they do it voluntarily,
Wale wanaofanya ibada za mazishi wanaziongoza kwa kujitolea,
freely.
kwa bure, pasipo malipo.
Those who teach choir, they do it freely, voluntarily.
Wale wanaofundisha kwaya wanafundisha kwa kujitolea pasipo kulipwa.
Those who visit the sick, they do it voluntarily, freely.
Wale wanaotembelea wagonjwa wanafanya hivyo kwa kujitolea pasipo kulipwa.
Those who teach Sunday school, they do it voluntarily, freely.
Wale wanaofundisha shule ya Jumapili wanafanya hivyo kwa kujitolea pasipo kulipwa.
And the life of the congregation is driven by these people.
Na hao watu ndio wanaoendesha maisha ya kusanyiko.
If they withdraw their service, the congregation cannot survive.
Wakiondoa huduma zao, sasa kusanyiko haiwezi kuendelea.
Therefore, this is also a form of offering to God.
Hivyo hii pia ni aina ya matoleo kwa Mungu.
When you offer in this way,
Ukitoa kwa njia hii,
it's acknowledging that God, you are the one who has given me these gifts.
ni kukubali kwamba Mungu, wewe ndio umenipatia karama hii,
Therefore, I also give to you.
na hivyo nami pia nitaipeana kwako.
You are the one who has given me these abilities.
Wewe ndio umenipatia uwezo huu,
Therefore, I also give part of this to you.
kwa hivyo natoa sehemu yake kwako.
You are the one who has given me this lifespan.
Wewe ndio umenipatia maisha haya,
Therefore, I also give back this to you.
na hivyo nakupatia pia sehemu ya hii kwako wewe.
So that is second form, type of offering that is recognized in the new covenant.
Kwa hivyo hiyo ni aina ya pili ya matoleo ambayo inatambulikana katika Agano Jipya.
Then there's a third one.
Na kuna ya tatu,
The third type of offering that is recognized.
aina ya tatu ya matoleo ambayo inatambulikana
The offering of your heart
ni ile sadaka ya moyo wako
to God.
kwa Mungu.
Offering your heart means sometimes you have to subordinate your will to the will of God.
Kutoa moyo wako kunamaanisha ya kwamba wakati mwingine utaweza kuweka mapenzi yako chini ya mapenzi ya Mungu
Allow yourself to be molded by the gospel,
na kuweza kujikubalia kuumbwa na Injili,
to change from the old nature to the new nature
kubadilika kutoka asili ya zamani kwa asili mpya
and become like Jesus.
na kuwa kama Yesu.
This is a type of offering that is also recognized in the new covenant.
Hii ni aina ya matoleo ambayo pia inatambulikana katika Agano Jipya.
Help, my dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
if we offer to God faithfully
tukimtolea Mungu kwa uaminifu
without calculating
pasipo kufanya mahesabu
or without giving conditions,
ama pasipo kumpatia masharti,
then God will bless us
hivyo Mungu atatubariki
by making sure that nothing will stand in the way to our salvation.
kuhakikisha kwamba hakuna kitakachotuzuia katika njia yetu ya wokovu,
Because God loves a cheerful giver.
kwa sababu Mungu anawapenda wanaotoa kwa furaha,
And the one that gives cheerfully,
na yule anayetoa kwa furaha
nothing can separate him from the love of God.
hakuna kile ambacho kinaweza kumtenganisha na upendo wa Mungu.
Brothers and sisters,
Wapendwa kina kaka na dada,
let us give to God cheerfully,
tumtolee Mungu kwa furaha
without giving him conditions
pasipo kumpatia masharti
or without doing calculations.
na pasipo kumfanyia mahesabu.
Let us not be like Jacob, who says, if you do this, I will also do this.
Tusiwe kama Yakobo ambaye alisema ukifanya hivi nami nitafanya hivi,
But we do it according to the new covenant,
lakini tuifanye kulingana na Agano Jipya
out of Thankfulness for what God has done for us through Jesus Christ,
kutokana na shukurani kwa kile ambacho Mungu ametufanyia kupitia Yesu Kristo
and out of our love for God.
na kutokana na upendo wetu kwa Mungu.
Amen.
Amen.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
so that's the word the Lord wanted us to hear today.
hiyo ndiyo neno ambayo Mungu alikuwa anataka tusikie leo.
God loves a cheerful giver.
Mungu anampenda anayetoa kwa furaha.
But sometimes we complain
Lakini wakati mwingine tunalalamika
and we offer grudgingly.
na tunatoa na manunguniko,
And when we do that, God is not happy
na tunapofanya hivyo Mungu hafurahi,
because he loves those who offer cheerfully.
kwa sababu anapenda wale wanaomtolea kwa furaha.
But then the Holy Spirit comes and tells us, this is what God expects from you to offer out of thankfulness,
Lakini Roho Mtakatifu anakuja anatuambia hiki ndicho Mungu anataka mfanye, mtolee kutokana na shukurani,
without any calculation or giving commands.
pasipo kumtolea masharti na kupiga mahesabu.
And when he speaks to us in that way, then
Na anapozungumza nasi kwa njia hiyo,
we should respond
nasi pia tunafaa kufanya kinachohitajika na kusema samahani,
and say, I am sorry. Please put me back in line.
tafadhali nirudishe kwenye njia,
Help me that I can always offer thankfully.
nisaidie ili kila wakati niweze kukutolea kwa furaha.
And he forgives us.
Na anatusamea
Where we have wronged him, he forgives us
pale tumemkosea, anatusamea
and gives us an opportunity to do better next time.
na anatupatia nafasi ya kufanya vizuri zaidi muda mwingine,
And he wants to do that now.
na anataka kufanya hivyo sasa.
So in preparation for the forgiveness of sins,
Na ili kujiandaa kwa ajili ya msamaha wa dhambi,
we shall sing our hymn of repentance.
tutaimba wimbo wetu wa toba.
Let us now stand and pray the prayer which our Lord taught us. We sing, we pray in Kiswahili.
Naomba sasa tusimame na tuseme ile sala Bwana wetu alitufundisha kwa lugha ya Kiswahili.
Baba
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
I proclaim unto you the glad tidings in the name of our Lord Jesus Christ, the Son of the living God. Your sins are forgiven, and the peace of the risen one abide with you. Amen.
Amen.
Dear Heavenly Father,
Baba yetu mpendwa wa mbinguni,
we thank you for forgiving us our sins.
tunakushukuru kwa kutusamehea dhambi zetu.
We thank you for your grace.
Tunakushukuru kwa neema yako.
Thank you for the sacrifice of Jesus Christ.
Tunakushukuru kwa ajili ya dhabihu ya Yesu Kristo.
We thank you for the activity of the Holy Spirit,
Tunakushukuru kwa kazi ya Roho Mtakatifu,
that we are being helped to become like Jesus.
kwamba tunasaidiwa kuwa kama Yesu.
Please grant your blessings, Heavenly Father,
Tafadhali tupe baraka zako Baba yetu wa mbinguni mpendwa,
to your work in the entire East Africa.
katika kazi yako katika Afrika Mashariki.
Grant your blessings to your servants
Wape watumishi wako baraka zako,
and to your children who offer
na pia watoto wako wanaotoa sadaka kupitia fedha zao, muda wao,
their finances, their time, their gifts and abilities.
karama zao na uwezo wao.
Please bless them.
Tafadhali wabariki.
Bless those who offer their heart
Bariki wale wanaotoa mioyo yao ili kuweza kubadilishwa kuwa kama Yesu.
to be transformed, to become like Jesus. For we pray this in the name of Jesus Christ.
Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mioyo yenu ifurahi, ijazwe shukurani kwa wema wa Baba yetu atuita wanawe. Tufurahi, tufurahi, kila siku ni nuru, raha kwenye njia tufuatayo, daima tufurahi. Mungu anatuongoza na kutupigania, uturehemu daima na kutuimarisha. Tufurahi, tufurahi, kila siku ni nuru, raha kwenye njia tufuatayo, daima tufurahi.
Let us now close the divine service with a prayer.
Na tufunge ibada kwa sala.
Dear Heavenly Father,
Baba wetu mpendwa aliye mbinguni,
once again we come to you to give you thanks and praise.
mara nyingine tena twaja kwako kukushukuru na kukusifu.
It was good that we could congregate again.
Ilikuwa vyema kwamba tumeweza kukutana tena.
And you made all this possible by your wisdom.
Umewezesha haya yote kupitia hekima zako.
Now as we part from here,
Na sasa tunapoondoka hapa,
let's remain connected in spirit.
tukubalie kubakia kama tumeunganishwa kiroho.
Let us be one
Tukubalie kuwa moja katika Yesu Kristo.
in Jesus Christ. Heavenly Father, bless the offerings that your children have offered
Baba wa mbinguni, bariki sadaka ambazo watoto wako wametoa na wape zaidi.
and give them more. Help those, dear Father, who are sick,
Saidia wale ambao ni wagonjwa, Baba wetu mpendwa,
that they are healed by your hand.
kwamba wakaweze kuponywa na mkono wako.
Those who are going through affliction of one form or another,
Wale wanaopitia mateso ya aina mbalimbali,
grant them your supernatural help.
wape msaada wako wa ajabu.
As we prepare to return to the congregation,
Tunapojiandaa kurudi kwenye makusanyiko yetu, tafadhali kuwa nasi.
please be with us. Let none of us
Usimkubalie mmoja wetu
come under this disease.
aweze kupatwa na ugonjwa huu.
Protect us from that disease.
Tutunze kutokana na ugonjwa huu.
Let us, dear Father, be able to say we went through.
Tukubalie Baba wetu mpendwa kusema kwamba tuliyapitia haya yote,
The hand of God was on us as we went through.
na mkono wa Bwana ulikuwa juu yetu tulipopita haya,
Now we have been saved by God.
na sasa tumeokolewa na Mungu.
For we pray this in the name of Jesus Christ.
Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa ndugu zangu na dada zangu,
I have one announcement
nina tangazo moja
that divine services will begin as from 15th.
kwamba ibada takatifu zitaanza tena kutoka tarehe 15.
That's Wednesday.
Hiyo ni Jumatano.
I have sent a circular to all the ministers.
Tayari nimewatumia watumishi wote barua.
Please read that circular
Tafadhali isomeni barua hiyo
and make sure that everything that is there is prepared.
na muhakikishe ya kwamba yote yaliyo pale yanatimizwa.
Please keep safe,
Tafadhali muweze kukaa salama,
because the virus is still around
kwa sababu hivi virusi bado vipo
and we do not want to die.
na hatutaki kufa.
We still want to live and enjoy life.
Bado tunataka kuishi na kufurahia maisha.
So God bless you.
Hivyo Mungu awabariki,
Have a safe day today
muwe na siku njema leo
and a blessed return to the congregation.
na kurudi kwenye makusanyiko kuliobarikiwa.
Thank you.
Asante.